Zimwi la kuachwa kwa nyota wenye majina makubwa barani Ulaya limerejea tena, naweza kusema hivyo. Miaka 8 iliyopita kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2023, miongoni mwa majina makubwa yaliyotikisa Ulaya kipindi hicho kama vile Toto wa Emboba, Oscar dos Santos Jr., Hulk, Marouane Fellaini, Didier Drogba, Carlos Tevez pamoja na wengine wengi tu waliongoza safari yao katika ligi kuu ya China, Chinese Super League, wakitokea katika ligi 5 bora duniani na walikuwa kwenye viwango bora sana kama ambavyo tunashuhudia hivi sasa. Mei 30 mwaka 2022, klabu ya Chelsea iliuzwa rasmi kutoka kwa Mrusi Roman Abramovich kwenda kwa Marekani Todd Boehly, mfanyabiashara huyu ambaye anaimiliki Chelsea. Punde tu baada ya kumalizika kwa msimu wa mwaka 2022-2023, wachambuzi wengi wa masuala ya kimichezo barani Ulaya akiwemo Jamie Carragher wamezitaka mamlaka za ligi na UEFA kuchunguza kwa kina sajili zinazofanywa na vilabu mbalimbali kutokea Saudi Arabia, Saudi Pro League, huko ambako tunaona majina mengi tu yakihusishwa. Mshindi mara 5 Ballon d'Or Cristiano Ronaldo, N'Golo Kante pamoja na Karim Benzema aliyetimkia Al Ittihad ambaye msimu uliomalizika tu naye alishinda Ballon d'Or. Ligi hiyo ya Saudi Arabia Pro League inawezekana kuwa inahusika kwa namna moja ama nyingine na ule mchakato wa kuuzwa kwa klabu ya Chelsea, ambako mpaka sasa mamlaka za soka barani Ulaya zipo katika uchunguzi wa jambo hilo. Swali lipo kwa baadhi ya wachambuzi na vipenzi vya soka, vipi kama shutuma hizo dhidi ya Chelsea zikiwa ni kweli ama si kweli? Mtazamaji wa JMTV, unaweza kutuandikia maoni yako juu ya jambo hili linalogonga vichwa kwa vipenzi vingi vya soka na wanamichezo kote duniani. Mimi ni Julius Julius, hadi wakati mwingine.